Mtu ambaye anamdesignia mavazi Zuchu ajaribu kuwa makini makini sana. Kilichotokea jana ni aibu. Watu wote tumeona, sio siri. Ni aibu. Na nafikiri pia ataboresha.
Pale Malaziwe nimebaki na cheka, Mr. Mwanya ameona. Mimi sijaona by the way.
Mimi nimeona macho makubwa haya bro. Mimi naona sana. Okay.
Ulizana nani ambaye amemwacha mwenzake kati ya hao?
Saizi Harmonize ameshinda. Saizi alomwacha mwenzie ni Harmonize. Yaani Harmonize ndo kamwacha Kajala. Kajala si alikuwa anaiba hela.
Alikuwa anamwibia?
Alikuwa anaiba hela. Jamaa huko anapiga zake vibunda kwenye show, mama mtu anaziweka huko, anaziweka huko. Alafu zinakwenda hata zionekane, bora mwanamke aibe hela alafu irudi kwenye mzunguko wa kifamilia. Lakini zinakwenda zijulikani. Harmonize safari akaona sio kweli. Kama wanawake wa sampuli wapo wengi, acha ndili na wengine. Lakini huyu na wiziwizi wake utakuwa maskini.
Ni kweli pesa ambazo wewe umesema Kajala.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbidio ni miongoni mwa watu ambao amefika pia kwenye birthday party ambayo imeandaliwa na J Dredi. Ni Mr. Mwanya, my brother, mwigizaji ambaye anafanya vizuri pia kwenye upande wa comedy mitandaoni. Brother, kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, naona kila sehemu nayo kuona furaha iko pale pale.
Yeah, yani mimi ni mtu wa furaha all the time.
Mzee wa vibe.
Yeah.
Mambo yanaenda kwa.
Mambo yanaenda, namshukuru Mungu.
Tumeonaje mwaka? Maana tushaingia tayari.
Yes, cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu tumeweza kuona mwaka na niseme tu ni zawadi. Hatujafanya lolote la msingi lakini tumepewa zawadi ya kuona mwaka. Kuhusiana na kazi, mashabiki zangu wategemee kazi nzuri zaidi. Nimejipanga kuwa tofauti kwa maana ya kuwapa kile kilicho bora zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Mr. Mwanya, by the way, kuna watu ambao wanakufahamu tu mitandaoni, hawafahamu uhalisia wa maisha. Nje ya Mr. Mwanya, Mr. Mwanya ni nani?
Okay, nje ya Mr. Mwanya ni kijana tu wa kawaida Goodluck Carlos ambaye ni mpole, mwema sana, serious people, ni tofauti na kazi. Unajua anapokuwa Mr. Mwanya au Shubamiti, maana yake hapo ni ucheshi na utani mwingi. Lakini nje ya Mr. Mwanya, Goodluck Carlos kama normal human being.
Kwenye industry Mr. Mwanya una muda gani tokea umeanza? Maana umaarufu tunauona mitandaoni na recent ndo umaarufu unazidi kuwa mkubwa zaidi. Kwenye industry una muda gani? Kuna watu wanahisi labda umeanza jana halafu umebahatika nyota imeng'aa.
Yes, tunaenda mwaka wa tatu, tumeanza 2021. Yes, 2022 ilikuwa ina mapokeo makubwa sana. Tumepokelewa, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo huu ni mwaka wa tatu sasa tunaenda. Yeah.
Kwa mwaka 2023 ambao tayari tumeshaingia, tutegemee mambo gani makubwa kutoka kwako?
Yes, project ambazo ni bora, project kubwa, sijaonekana kwenye series. Labda niwaambie tunaenda kuonekana kwenye series, naenda kuwapa filamu mashabiki zangu, naenda kuwapa vichekesho ambavyo vina ubora, ubunifu mwingi, hawajawahi kuona sehemu nyingine yote. Ujue wachekeshaji wengi wamekuwa wakitafuta vichekesho ambavyo Watanzania hawavichimbui kutoka Chile, Pakistani, wanavileta Tanzania. Sasa mimi nataka niwape vile ambavyo ni vya utofauti, huwezi ukapata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo nataka niwalete comedy ambayo ni very very specific internationally.
Kitu gani ambacho kwenye uigizaji wako huwa ni changamoto kubwa sana kwako, especially unapokuwa location, unaonaga kabisa hii ndio huwaga changamoto yangu nzito?
Changamoto ambayo inanikuta kwenye kazi yangu hasa kwenye ushutiji ni pale ambapo nashuti na mwanamke ambaye nampenda. Yes, yani unakuta inatokea sometimes una content ambayo ina muhusika wa kike. Sasa yule muhusika wa kike kabla mjaanza kushoot umetokea kumpenda, ndio mtihani unapoanziaga pale.
Unakuwa umemtamani sasa hapo mzee wangu.
Unakuwa umemtamani. Kwa hiyo kuingiza ule uhalisia na yale matukio na yale matendo, usipokuwa makini unaweza ukatoka nje ya kile kitu ambacho umekitarajia kukifikisha kwa hadhira yako. Lakini nimekuwa nikimaintain hiyo hali, lakini hiyo ni changamoto. Yes.
Siku hizi niliona kuna dada moja anaitwa Tina, nadhani unamfahamu pia, miongoni mwa macomedian lakini pia waigizaji. Aliwahi kulalamika, anasema siku hizi nyie ambao mnakuwa mme take over mnapenda kuwachukua wadada wenye makalio na sio wadada wenye size kama ya kwake. Kuna kasumba gani imeingia kwa wadada wa sampo hiyo kwenye uigizaji?
Wanawake wenye makalio madogo kwanza wasione wivu, wasiwaone wivu wanawake wenye makalio makubwa. Wanawake wenye makalio makubwa wapo kwenye trending.
Ni wanawake ambao wanatazamwa sana, ni wanawake ambao wanavutia kwenye video za sasa hivi. Though sio wote kwamba wana hiyo kasumba ya kuwatazama au ya kuwachukua wanawake wenye shape. Zipo baadhi ya scene, zipo baadhi ya scenarios zinahitaji wanawake ambao hawana shape. Kwa hiyo nadharia yake Tina imebezi kwenye wivu, kwa sababu yeye hajajaliwa, yeye ni kimbaumbao. Kwa hiyo imebezi sana kwenye wivu. Wanawake ambao wana makalio makubwa wana nafasi kubwa sana katika hii nchi, sio tu kwenye ushutiji, wamechukua sana majimbo. Unajua kwa nini? Wanavutia, yani wananchi wanavutiwa kumuona kiongozi wa aina ile.
Okay, sawa. Wakati tunamalizia exclusive interview yetu, naomba tugusie vitu vichache ambavyo vinaendelea mitandaoni. Najua wewe ni mtumiaji mzuri pia wa mitandao ya kijamii.
Yeah, natumia vizuri sana.
Kitu gani ambacho kina trend ambacho na wewe pia unaweza kugusia bila mimi kuzungumza kwanza?
Nguo aliovaa Zuchu kwenye show yake na Diamond haiko poa.
Haiko poa.
Kidogo ajaribu kukaa na watu ambao wanamdesignia nguo ni kwa namna gani anaweza akaboresha, vinginevyo anaweza akalichafua jina wakati ametumia muda mrefu kulitengeneza. Na kufanikiwa kulitengeneza jina ni inatumia effort kubwa, inatumia pesa nyingi sana. Sio tu yeye ndo ametumia effort hiyo, bali pia hata management. Kwa hiyo mtu ambaye anamdesignia mavazi Zuchu ajaribu kuwa makini makini sana. Kilichotokea ni aibu. Watu wote tumeona, sio siri. Ni aibu. Na nafikiri pia ataboresha.
Wala malaziwe nimebaki na cheka, Mr. Mwanya ameona, mimi sijaona by the way.
Mimi nimeona macho makubwa haya bro. Mimi naona sana.
Okay, sawa, neno lako la mwisho kwa mrembo ambaye leo anasherehekea birthday yake ndugu yangu.
Yes, hii ni happy birthday ya Kim, lakini pia na ameambatana na mwenza wake J Dreadlock. Hii ni familia yangu. Wamekuwa wakinisupport kazi zangu mara kadha wa kadha. Kwa hiyo ni furaha kumuona naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameuona huu mwaka na leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa mimi nawatakia maisha marefu yenye baraka tele na vitu kama hivyo.
Wakati tunamalizia Mr. Mwanya, naomba nikuchokoze kidogo. Mahusiano ambayo yametrend sana ukiachana na Zuchu na Diamond, pia alikuwa ni Harmonize na Kajala. Nadhani unakubaliana na mimi.
Yes, hao mahusiano yalitrend sana. Yeah.
Watu wanaulizana nani ambaye amemwacha mwenzake kati ya hao.
Saizi Harmonize ameshinda. Saizi alomwacha mwenzie ni Harmonize. Yaani Harmonize ndo kamwacha Kajala. Kajala si alikuwa anaiba hela.
Alikuwa anamwibia?
Alikuwa anaiba hela. Jamaa huko anapiga zake vibunda kwenye show, mama mtu anaziweka huko, anaziweka huko. Alafu zinakwenda hata zionekane, bora mwanamke aibe hela alafu irudi kwenye mzunguko wa kifamilia. Lakini zinakwenda zijulikani. Harmonize safari akaona sio kweli. Kama wanawake wa sampuli wapo wengi, acha nidili na wengine. Lakini huyu na wiziwizi wake utakuwa maskini.
Ni kweli pesa ambazo wewe umesema Kajala alikuwa anaiba kwa Harmonize zilikuwa zinaenda kwa Paula kwenye duka.
Sasa kuna asilimia nyingine kwenye duka, asilimia nyingine kwenye familia, maana ana familia nyingine. Asilimia nyingine zinaenda sehemu nyingine. Mimi nikisema hapa sina mwanasheria wangu.
Bwana Billion, tuendelee na birthday ambayo inaendelea by the way. Mr. Mwanya, asante kwa your time.
Shukran. Shukran sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.